Iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako.
Ni katika mtaa wa Unga Limited jijini Arusha kwenye parokia ya Moyo Safi ambapo waumini wa kanisa hili wanashiriki ibada ya ndoa takatifu kwa maharusi 51 waliofunga ndoa kwa siku moja. Wanandoa hawa wapya wanahitaji familia kama ngazi ya awali katika kukabiliana na vitendo vya kikatili na kuimarisha ustawi wa amani na upendo kwenye jamii.
Maisha ya ndoa ni mazuri sana, kwanza baraka za kutosha. Hilo la kwanza. Maisha ya ndoa ni baraka sana. Yaani asoishi kwenye ndoa, mimi namshauri aishi kwenye ndoa, kwa sababu kuna ishi kwenye ndoa bwana ni baraka sana. Raha musare.
Hata wale watoto tunapowalea ndani ya ndoa ni maisha matakatifu, tuna cha kuwafundisha, lakini tofauti na huna ndoa. Mtoto hata unakuta inafikia komunyo ya kwanza kipaimara, wanaambiwa nyinyi wazazi wenu hawana ndoa. Kwa hiyo pia watoto pia inawakatisha tamaa. Tumejipanga kiasi kwamba na sasa hivi mnavyoona mambo ni mengi, mambo ya ushoga, ni kwa tumejipanga kuanzia tulivyofunga ndoa hii. And na sisi tu tumebadilika. Kwa hata ile tulikuwa tunafundisha yawe makubwa zaidi kutokana na utandawazi unavyoendelea.
Malezi ya watoto nitajipanga kwenda kuwa lazima tuwe makini kuwalea nini watoto wetu, kuwa na misingi bora. Misingi kama sasa hivi ya kusema mtoto kuna sehemu ambayo imejitokeza sehemu kama ya ushoga na vitu vingine ambavyo ni vibaya, vitendo vibaya ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu.
Aidha, wanandoa hawa wanasisitizwa kusimama katika maadili mema na kuwa mfano bora kwa watoto ili kudumisha kizazi kilichostaarabika.
Kwa hiyo tumewambia waishi kwa upendo, waachane na vitendo vyote vya ukatili sanjari na vitendo vya ulawiti, kutenda tendo la ndoa kinyume na maumbile. Hiyo sio tendo la ndoa, ni uzinzi, hata kama wanaofanya hivyo ni wanandoa, hiyo haitakiwi. Tumewakumbusha hilo. Lakini vile vile wana watoto hawa na wataendelea kupata watoto. Mambo ya ushoga yanaanzia kwenye familia. Wachache sana wanakuja kuanzia ushoga huko mbele, labda mashuleni, vyuoni, vitu kama hivyo wakati mwingine vinaanzia nyumbani.
Wazazi wanakuwa mbali sana na watoto, na huo mmomonyoko wa maadili ya watoto pia inatokea wazazi pia kutokuwa karibu na watoto. Unakuta mzazi anamwachia house mambo mengi kufanya kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mzazi anaondoka asubuhi, labda anarudi saa 4 usiku, hajamkagua mtoto ameenda shule, amerudi salama, hajaamua kukaa na mtoto karibu aangalie vile mtoto alivyoshinda kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Nikiripoti kutoka katika mtaa wa Unga Limited jijini Arusha, Msagati Julius, EATV.